Kila timu huwa ina iconic namba yake, yani kwa mfano Manchester United namba 7 ndo iconic ya timu. Mtu ambaye anavaa namba 7 pale Manchester United amevaa jezi yenye heshima na hadhi yake. Lakini pia ukienda pale Arsenal kuna jezi nambari 14 ambayo huwaga ina heshima yake. Alikuwa akivaa mkongwe Thierry Henry ambaye ana mafanikio makubwa sana kwenye mpira wa miguu na klabu ya Arsenal kiujumla, lakini pia hata kwenye ligi ya Uingereza kwa maana ya EPL. Amekuwa kwenye mafanikio ama transition mbalimbali za klabu hiyo tangu ambapo walipokuwa kwenye uwanja wa Highbury na baadaye kwenda kutumia uwanja wa Fly Emirates, ambapo wenyewe wataalamu wanakuambia Arsenal iliacha kila kitu kwenye uwanja wa Highbury, maanake ile ari ya ushindi na kadhalika. Ingawa sasa hivi chini ya Mikel Arteta wameonekana wakirejea kwenye ile ari ya ushindi ambao walikuwa nao mwanzoni mwa miaka ya 2000 na mwishoni mwa 90 huko. Klabu ya Arsenal imekuwa ikimtunuku Thierry Henry kama legend wake na imemtengenezea pia sanamu lake nje ya uwanja wa Fly Emirates pale kama iconic player. Cristiano Ronaldo Madrid anaheshimika, Manchester United anaheshimika, lakini pia Thierry Henry anaheshimika pia FC Barcelona. So unaona kabisa ukongwe wa legend huyu na mafanikio yake kiujumla. Mtu kama Diamond Platnumz kufanikiwa kukutana naye ni heshima kubwa sana kwake, lakini pia nafasi kubwa ya muziki wa Bongo Flava kuendelea kuheshimika huko duniani, kwa sababu tunaamini ya kwamba ili uweze kuwafikia watu wengi inabidi wafikie watu mashuhuri kwa nyakati sahihi. Pia ndicho ambacho Diamond Platnumz amefanikiwa kwa namna moja ama nyingine kwenye kari yake muziki wa Bongo Flava siku za hivi karibuni. Amekuwa akikutana na watu mbalimbali mashuhuri ambao wana nafasi kubwa kwenye jamii za watu mbalimbali huko Ulaya, lakini pia Marekani kwa maana bara la Amerika, lakini pia hata kwenye bara la Afrika. Kwa mfano Thierry Henry anafahamika kwenye mabara yote kutokana na nafasi yake na mpira wa mguu ulivyo. Maoni yako ni kwenye sehemu ya comment section kuhusiana na Thierry Henry kukutana na Diamond Platnumz. Nataka kuona maoni yako kwenye sehemu ya comment section, lakini kumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel hii ninayopenda sana, na asante kunisikiliza pia.